Madhara makubwa yameendelea kujitokeza ya majanga ya moto maeneo mbalimbali yakiwemo makazi ya watu na hasa sokoni, na kusababishia wengi wananchi kupoteza mali na wengine hata maisha.
Kwamba mitaji inateketea, biashara zinateketea kwa sababu unapokuwa mtu ameacha moto aliyokuwa anapika, baadaye akiondoka moto unalipuka, inasababisha soko linaungua na watu wanapata hasara kubwa.
Sokoni kwetu miaka ya nyuma kama miaka 14 sasa hivi tulishawahi kuunguliwa na soko letu hapa hapa tulikosimama, ndugu na mtangazaji. Ila kwa sasa hivi baadaye tumeshaelimishwa kwa kuna vitu ambavyo vinavyozima moto, tutajaribu kukaa navyo majumbani mwetu, na hata kama nilikuwa na shauri, hata ikiwezekana katika serikali zetu za hapa Kiteto, kama kunawezekana hivi vitu basi viwepo, tunapopata majanga kama haya, basi hivyo vitu vinafanya kazi kwa haraka, maana tuliathirika sana.
Janga kama haya tunashukuru Mungu kwa kupitia siku ya leo, kila mtu kaona alichokuwa akijui, kwa sababu haya mambo ya kuzima moto kwa tufahamu, majanga yalitokea, watu walipata hasara hapa, wengine walisha biashara, wengine walikufa kutokana na majanga ya moto katika soko hili. Na kupitia hili kila mtu asema nafuu, hata ngenda kwenye mkopo kukopa mikopo iliyotokea sasa hivi hapa, tuwasarabi wapi tutakopa mkopo kidogo na nafuu, tunazima moto tunazijua, tunajua tukimbilie wapi. Kipindi cha nyuma kulikuwa hamna chochote, kuzima moto hatujui iko wapi, tuko tu soko linaungua, tunakimbizana wenyewe, hakuna chochote, mitaji ilikufa yote. Kila uni soko ni jeupe ile hapa, tangu limefunguliwa hakuna mkaji hapa sokoni.
Hali hii imesababisha wananchi wengi kuwa maskini, jambo ambalo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kiteto limeanza kutoa elimu ya namna ya kupunguza madhara hayo.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kiteto tumekuwa na mikakati mingi ya kuhusiana na kulinda mali za wananchi wa Kiteto, na kwa kuanzia tuko kwenye soko la Kiteto. Katika soko hili tumeweza kutoa elimu na tunaweza kuendelea kuwakumbusha watu wote wanaohusika kwenye kufanya biashara katika eneo hili, inapotokea dharura yoyote inayohusiana na moto na maokozi, waweze kupiga namba ya dharura 114 na kuweza kupata msaada kwa wakati. Kwa hiyo kwa kupitia elimu hii tunaomba wananchi wote na wote wanaohusika na soko hili waweze kufanya maelekezo yote kwa utekelezaji wa usalama wote walioelekezwa kuhusiana na kinga na tahadhari juu ya moto.
Elimu hiyo inatolewa shule za msingi, sekondari na sokoni kwa ushirikiano wa Tanzania Red Cross Society, mkuu wa dawati la jinsia la polisi pamoja na mkuu wa kitengo cha damu salama. Kwa sayari ya Imani kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.